Askofu upande wa watawa, Padre Silvanus Kesi, padre wetu mpya Robert Zalani, wapendwa mapadri, wapendwa wazazi, watawa wetu, mapadri, niseme pia sisi wa jimbo letu, lakini wale ambao pia wametoka nje ya jimbo letu la Lindi, natambua uwepo wenu na ushiriki wenu. Wapendwa wengine waliotoka nje ya jimbo, kwa namna ya pekee walioandamana na wazazi pia mama yetu Mama Kamili, lakini wale wamebeba Mtakatifu wa Yesu tunawatambua pia. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu wote wana kiu,
Kiu naiona,
kiu naiona, Shukrani nyingi zimeshatolewa.
hawana kiu.
Kwa hiyo msisitizo tu mimi nipite katika mafungu ya shukrani. Kweli maisha ya kanisa letu pia ni shukrani. Wetu ametuachia kwenye shukrani. Sasa mimi pekee tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba yeye ametujalia kuchagua kutoka kwa babake wa wengi wale ambao anataka kufanya nao kazi kama alivyomchagua ndugu yetu Robert. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, na tunazidi kumwomba aendelee kumsindikiza. Wazazi wa Samueli, walezi wake tunawashukuru, watu mbalimbali ambao pia wamechangia kwenye sahani ya watoto pia tunawashukuru. Nawashukuru nyote ambao mmesaidia kufanikisha siku ya leo, licha ya kanisa takatifu na wale walioungana mahali hapa. Namna ya pekee Padre, tunawashukuru sana, asanteni sana. Kama vile mjaamini kama nitawashukuru, nawashukuru sana. Nashukuru kwa namna ya pekee kamati ya upadirisho, nimeshaishukuru. Kwa kweli ilikuwa muda mfupi, lakini mwenyekiti wakati anapanga ratiba hizi kabla ya sikukuu ya Noeli, alikuwa amepanga ile ratiba ya sikukuu mwaka mpya na baadaye kesho na tukio kule Sumbawanga pia naona halijatajwa, na kubariki kanisa dogo la Mtakatifu Pio pia. Pamoja na kanisa shambani kwa Bakwa, nimesaidia kwa taratibu pia ugeni wa Pio kule ungani kule. Sijui mpaka lini atasema nampunguzia watu wake. Ndivyo utume unavyoendelea. Kwa hiyo jambo moja baba, niliuliza Bwana Moshi, pale mwenyekiti wa kamati ya upadirisho Moshi alijitetea vizuri, jana nilisikia alikuwa serikalini akasema bado familia nimeshamaliza muda wangu. Nikamuuliza sawa, hebu niambie sasa mwenyekiti, jina la mwenyekiti mpya. Akasema bado hajafanya uchaguzi. Nikamwambia inatosha. Basi tukaendelea, nafikiri mpaka leo hiyo ratiba. Nami nashukuru kwamba umetekeleza. Baada ya hizo shukrani, naomba tuombe tuendelee kuombea mito katika kanisa. Bwana aendelee kutuma wafanyakazi katika shamba lake na wale walioitwa shambani pia waendelee kutengeneza. Kwa hiyo tuwaombee hao. Namba nne, kwa nafasi hii pia ningependa kuwashukuru kwa namna ya pekee wakurugenzi mbalimbali hapa jimboni. Hili tukio mojawapo. Kwenye jimbo kuna matukio mengi sana yanaendelea kila siku, karibu kuna shughuli. Kwa hiyo nashukuru kwa namna ya pekee wakurugenzi mbalimbali ambao kwa namna ya pekee kwa nafasi zao pia wanahamasisha ushiriki na matukio fulani yatendeke. Kwa hiyo namshukuru kwa namna ya pekee mwenyekiti, mkurugenzi wa ulezi, sijui kama yupo wa Ambaye wengi wao walikuja tembea, tunashukuru pia. Lakini nirudi kwanza ile ya paroko pia, lakini mimi nilikuwa BAWATA Uganda pia peleka Njombe, kwa kushiriki kuja mara hii ilikuwa mara pili kwa wingi wa watu naomba 50,000. Kwa hiyo tunawashukuru BAWATA, asanteni sana na mkurugenzi wenu. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wa uchungaji jimboni Paulo Chenge. Paulo Chenge yupo, ndio tunashukuru sana. Hawa wote wamefanya kazi kubwa sana kuhamasisha watu. Tukio moja ambalo wamelifanya karibuni ni la jana mkutano, mwisho wa mwaka vijana wote walikutana kule Ruangwa, parokia ya Mtakatifu Martini Parish. Kwa mara ya kwanza walikutana vijana watoto kwa mtoto mtakatifu, sio vijana, sijachanganya. Kuna PYCS, kuna PYCS, alafu kuna mtoto mtakatifu kwa na watoto kama 800 pale. Tunawashukuru sana kwa mkurugenzi kuhamasisha na mapadri wote ambao wameshiriki katika ile tukio. Naomba tuwapigie makofi. Mapadri na parokia zilizoshiriki kwa ushiriki, hata kama walileta watoto watatu wanne, sisi tunawashukuru sana. Kwamba walikaa zaidi ya siku mbili, lakini pia ilikuwa kazi kubwa na nzuri sana iliyofanyika. Kwa hiyo naendelea parokia ya kwanza inaniambia kama sijakosea, ambayo ilipeleka watoto wengi sana, nafikiri wako hapa. Ni parokia gani tena? Mnazi Mmoja. Naomba tuwapigie makofi Mnazi Mmoja wameonyesha. Ndio watu wa Mnazi Mmoja huko. Tunashukuru. Hebu watu wa Mnazi Mmoja tupigie pamoja Mnazi Mmoja. Tunashukuru sana. Mnazi Mmoja ilipeleka watoto wengi sana jimbo zima, lakini haina maana kwamba wengine hawakupeleka. Pia tunashukuru kwa wote ambao walipeleka watoto mbali mpaka Kinondoni, Mtakatifu huko Masoko. Sasa labda tukija kwa ushiriki, nizungumze mambo mawili. Ushiriki kwa sasa, naomba niwakumbushe, ushiriki kwa sasa, ukiwa na tukio lolote jimboni, sio hiari tena, sio kwamba mimi nitapeleka watoto, mimi nitapeleka vijana, mimi sitapeleka TYCS. Hiyo ni lazima, lazima waende. Kwa hiyo usidanganye kwamba mimi sitapeleka watoto au wawili. Ni pale tu utakapoambiwa usilete watoto zaidi ya wawili. Ukisema silete zaidi ya wawili, upeleke tu hao wawili. Lakini cha kusema kwamba unajivuta wewe, upeleke watoto, upeleke vijana, upeleke watu hujipeleki mwenyewe, tutawashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inaeleweka? Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima sasa. Kuanzia sasa tarehe ya leo 31 mwezi Januari, huko tumetoka ya kusema mimi nitapeleka au sipeleki. Kwa hiyo hiyo ni lazima. Kwa hiyo tujipange vizuri. La pili, malizia hiyo sehemu ya pili, mbali na namna hiyo, au wakati mwingine haijali kabisa hiyo, ni kuhusu michango. Na michango ambayo tunawajibika sisi tuipeleke moja kwa moja taifa, na michango mingine ambayo tunalazimika tuipeleke moja kwa moja Roma, Vatikani, na michango ambayo tunalazimika kuipeleka moja kwa moja nchi takatifu. Kwa mfano michango ya Ijumaa Kuu tunatakiwa tupeleke nchi takatifu. Sasa kwanza ningeomba wale wakurugenzi wanaohusika, naomba sana, Jumapili usiku mpaka tupe tangazo lingine. Ikishafanyika hiyo Jumapili usiku, Jumatatu inayofuata uingie benki, iwe mwisho. Haieleweki shilingi 100,000 au 70,000, lakini unahesabu wiki mbili. Wiki mbili unahesabu 70,000. Unapiga simu unasema leo tunahesabu. Unapiga simu bado unasikia tena tarehe fulani wanahesabu. Unapiga simu na zenyewe baadaye unahesabu siku 20 unakuta shilingi 20,000. Maana kila siku unahesabu 1,000 wewe. Kwa hiyo mwisho Jumatatu uwakilishe. Jumanne kama hujawakilisha, toa taarifa jimboni kwa nini haukuwakilisha. Hakuna tena kufuatilia. Kazi ya Mungu kawaida, Mungu hataruhusu kazi yake isifanyike. Kama mmoja hafanyi, Mungu atamweka tu mwingine ambaye ataweza kufanya. Ngoja niwape mfano mmoja uliotokea leo hapa kanisani, najua kwaya hamtapenda. Wakati kamati ya sherehe inakuja kutoa zawadi, wamesimama pale, wameimba wimbo karibu mara tatu, wamesimama, mpiga kinanda akagusagusa tu kinanda, simama, namwangalia, amerudisha shati, alirudisha mpiga kinanda, hana wimbo. Mwishowe alifanya nini? Alianzisha wimbo, sio? Mungu akafanya nini? Akanyamaza, sio? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kazi ya Mungu ndio hiyo. Kama wewe hufanyi, mtu mwingine atafanya. Kazi ni Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu, Mungu kwanza hataruhusu kazi yake isifanyike. Kwa hiyo tusipoteze muda, tufanye tu. Na mwisho, haya ni mambo madogo tu, katika haya mambo madogo tubaki katika umoja, kama tunavyoshirikiana, kama tulivyoshirikiana mpaka sasa. Katika muda mfupi tumepata michango imewezesha mapadri wamepata mpaka gari, tunawashukuru sana. Na wamewezesha parokia hii katika muda mfupi pamoja na ugumu wote, na tunafaulu. Vile tuseme katika historia hii ya kwamba kila mara tukitoa pamoja ya parokia, sisi pale hatujatoa kitu chochote, haileti picha nzuri. Basi nawashukuru sana kwa ushirikiano huo, na mwisho katika sehemu hii nimpe padre mpya hati kwamba ukumbusho tu kwamba ni hai na yeye ni padri sasa. Naomba tukukabidhi hati yako. Tunakukabidhi hati, lakini pia tunamkabidhi faculty, kwa maana ya kwamba watumishi wa Mungu, na bahati nzuri ya faculty pia sasa siku anaweza kuadhimisha Ekaristi Takatifu, lakini pia anaweza kuungamisha. Zamani wakati maungamo yanaanza, mapadri hao wapya hawakuruhusiwa kuanza kwanza na maungamo ya watoto wadogo. Lakini mwaka huu hata wewe mzee wewe nenda tu, hata wewe mtawa wewe nenda tu, tumempa hati. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasema kwenye misa wakati wa mahubiri, Yesu anatuita kwanza tukae naye, anatuita tuishi naye. Huyo anatuita na baada ya pale anatuma. Huyu sasa tunamtuma, tunampatia mahali pa kufanya utume. Nilishangaa sana mambo mawili kati ya aliyosimama hapa, nilimtuma padre alimwambia inatosha. Mambo mawili, la kwanza alisema Kutoka